Ukiangalia hivyo, hata wanyama wenyewe wanalea watoto wao. Si unaelewa nasema hivyo?
Naelewa.
Wanyama. Si unaelewa nikisema hicho kitu? Wanyama ambao sisi tuna akili kuliko wao, wao wanalea.
Wanalea watoto. Mhm.
Sijawahi kuona mimi ng'ombe aliyepiga simu kuomba dada. Sijawahi kuona tumbili amepiga simu kuomba dada.
Kwa hiyo sasa unaua biashara yako mwenyewe.
Sikiliza, sikiliza unielewe. Sijawahi kuona simba alokuja akaomba dada wa kumsaidia kazi.
Kwa hiyo unaiua wadada center hapo tena.
Manake nature, sikiliza, hapana, siui, nataka nielewe kitu moja.
Eh.
Manake nature na principle zinasema kwamba watoto wanatakiwa walelewe na wazazi wao, blooded.
Mhm.
Si umenielewa?
Mhm. Mhm.
Wazazi wao wanatakiwa wawe walezi wa kwanza kwa sababu ya ile nature na mfumo ambao Mungu ameweka wa upendo, discipline na bond.
Mhm.
Si umeelewa?
Mhm. Mhm.
Sasa kutokana na hekaheka zetu sisi binadamu ambazo I understand kutafuta hela na nini, si ndio?
Mm. Mm.
Sisi tunataka tuhamishe malezi tupeleke kwa watu wengine, which is fine. Lakini swala la kujiuliza, kama mimi mtoto wangu mimi simlei mimi, nataka nani amlee ambaye ataniwakilisha mimi vizuri na culture yangu, imani yangu na principles zangu.
Mm. Mm.
Sio, umeelewa?
Mhm.
Je, ni shule ambayo ataenda kulelewa na watu 18 ambao wana culture tofauti? Sio, umeelewa?
Mhm. Mhm.
Je, ni mdada tu ambaye nitamwokota sijui Shinyanga, Dodoma, wapi huko, sijui Unguja, aje tu analetea mtoto wangu?
Mhm.
Sio, umeelewa?
Mhm.
Kweli nataka hicho? Kwa sababu hiyo sio mipango ya Mungu. Lakini kama mimi nataka iwe hivyo, basi nafanya majukumu gani ya kuhakikisha mtoto wangu anapata best care, best love, best niseme sio kama mentorship in a way ambayo atakuwa vile ambavyo mimi nataka.
Mm. Mm. Mm.
Sasa shida yetu sisi, kwa sababu tunachukulia swala la malezi kiholela, tunaishi kizamani kwamba unamwacha mtoto kwa jirani, nenda huku, lakini dunia imebadilika sasa hivi. Sasa hivi watoto wanalawitiwa, watoto wanabakwa, watoto wanakuwa abused, umeelewa? Sijui na watu wa bodaboda, sijui kwenye mabasi, wapi, kwenye hivi vyuo hizo boarding wanazowapeleka watoto, walimu wanahusika kufundisha, lakini wanaokaa na watoto niko kwenye mabweni huko na ni watu wengine wa kawaida tu. Mimi nataka kujua mtoto wangu anakaa na nani kwenye bweni, wanawasimamia hao mamatron na mapatron wana nani gani, wana maadili gani?
Maadili gani?
Sijui umenielewa.
Mm.
Sasa sisi tunachukulia vitu poa poa tu. Kwa hiyo ndio maana hata kwenye wadada wa kazi tunaishi bado kama zamani kwamba mchukue tu mdada huko, mwachie mtoto wako. Mtu anapiga simu, ana mtoto wa miezi 2 3, anataka tu dada randomly. Hajui dada, like unajiuliza swali hivi, wewe mtoto wa miezi 2 3 unawezaje kumwachia mtu?
Mm.
Alafu mtu mwenyewe tukiambiwa uwezo wake au level yake at least ya upeo, it's impossible.
Mm.
Sijui umeelewa. Kwa hiyo sisi ndio maana unajua wenzetu child care is actually ni profession ambayo ni ngumu sana kiasi ambacho wazazi wengi inabidi wanaopt kukaa na watoto wao kwa sababu hawawezi kuafford child care, kwa sababu wao kule hii profession ni ya juu, kuna vetting, kuna mambo ya criminal records, wanaangalia level ya education uliokuwa nayo, lakini wanaangalia na reference kila sehemu uliofanya kazi, na ndio maana watu wanalipwa pesa nyingi sana.
Mm.
Sasa maana wenzetu kule nje hamna wazazi wengi wanaangaa na watoto wao wenyewe kwa sababu it's too expensive.
Mm.
It's too expensive. Sio, umeelewa? Child care. Na nikisema child care sizungumzii mtu wa kupika na kufanya usafi.
Mm.
Child care, mtu wa kuangalia mtoto.
Mtu wa mtoto.
Huyu mtu anatakiwa apitie elimu ya hali ya juu, awe na maadili, awe na reference, awe na background, awe mzima kiafya.
Mhm. Mm. Mm.
Sio, umeelewa?
Mm.
Mzima kiafya.
Mhm.
Sio, umeelewa? Na awe hana rekodi yote ya vitu vya ajabu.
Mzima kiafya hivi maana yake ni?
Sasa huyo mental health, lakini pia na kikawaida kibiolojia.
Okay. Mhm. Mhm.
Sasa imagine huyo ni mtoto wa kawaida, sio mtoto mwenye mahitaji maalum.
Mm. Maalum. Okay.
Sasa kabla hata sijafika kwenye mtoto wa mahitaji maalum, kwa sababu hiyo ni training nyingine tena, hayo ni mahitaji mengine tena.
Mm. Mm.
Si umeelewa?
Mm.
Ndio maana watoto wenye mahitaji maalum hawasomi shule za kawaida.
Mm.
Si umeelewa?
Kabisa.
Care yao ni tofauti, mahitaji yao ni tofauti.
Mm. Mm. Lakini tunawapa wadada wa kawaida.
Sasa unampaje huyu mtu dada wa kawaida?
Mm.
Si umenielewa?
Mm. Mm.
Umenipata? Kwa maana yake sasa sisi huu holela holela huu ndio unatuponza.
Mm.
Kwa hiyo kuna ile wanasemaje, kuna ile wanasema kuna yale uharibifu wa siri uko sana Tanzania.
Okay.
Uharibifu wa watoto wa siri ambao umeanza miaka mingi sana, ila kwa sababu hatuongei hatuseme, lakini hawa wadada wa kazi wameharibu watoto wengi sana. Sisi hatuongei.
Kivipi?
Nakumbuka kuna siku nilikuwa naongea na bosi mmoja, nikawa namwambia kuhusu program zetu, yani tunavyofanya kazi.
Mm.
Yule mzee almost alilia kwenye simu.
Nikamwambia, alikuwa very serious, akasema unajua unataka kunitoa machozi. Nikamwambia kwa nini, wakati naongea naye kuhusu utaratibu, level zetu, tofauti yake, wanafanya nini, kwa nini tumeleta hizi.
Mm.
Akaniambia watoto wangu wawili walimwagiwa maji ya moto na dada ya kazi wakati wa wadogo.
Mm.
Of ni mkubwa, yani wakubwa sasa hivi.
Mm.
Anazungumza miaka hiyo. Walimwagiwa maji ya moto na dada ya kazi.
Mm.
Umeona? Kwa nini anasema hata sijui yani kulitokea kitu gani, lakini aliwamwagia nini? Maji ya moto. Kwa akaniambia ni unachokisema kuhusu malezi, usimamizi, kuhakikisha wadada wako sawa na wanasimamiwa kwenye malezi au ni watu ambao wanaweza malezi. Yani I wish ingekuwa wakati wangu, kwa sababu anasema ziliwaletea damage kubwa sana watoto wake, ile impact ile abuse iliyotokea. Kwa hiyo maana yake kuna abuse nyingi wadada wanafanya kwa watoto wa kike na wa kiume, lakini haziko reported kwa sababu sisi tunafanya kiholela, hatujali, hatuulizi watoto, ngoma isambe, tunaendelea tu na maisha.
Mm. Mm. Mm.
Lakini impact hii watoto wanaipitia wakiwa wakubwa, wengine kabla hata hawajakuwa wanakuwa tayari wako damaged. Kwa mfano utakuta labda dada ambaye ni overly, ni mkali sana kwa watoto au ni mkali kwa watoto, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Maanake kila anapobaki na mtoto, yule mtoto hana uhuru, hana sehemu ya kuongea, yuko sealed mdomoni.
Mm. Mm.
Matokeo yake yule mtoto anakuwa na ile anakuwa na personality ya uoga.
Nafikiri hao ni wengi. Mm.
Huyu mtoto ataenda shule atakuwa muoga, akirudi kwenye jamii atakuwa muoga, kwa sababu yule dada ameanza naye tangu ana mwaka mmoja, ana miaka miwili, automatically ameshamshape huyu mtoto personality yake na character.
Mm.
Wewe uko kazini, uko busy, unalipia shule mamilioni yako, unasema uko na dada, lakini nyumbani dada anamshape mtoto wake, anamdamage mtoto.
Mm. Anamdamage mtoto. Mm.
Simuelewa? Sasa nikisema kwa nini Mungu alipanga wazazi tulee watoto, kwa sababu kuna ile natural care, natural love ambayo mzazi anayo kwa mtoto wake, hata kimdiscipline ni tofauti.
Mm. Mm.
Dada au mtu anayekuja kulea anatakiwa at least basi awe yuko equipped kufanya hicho kitu, sio mzazi, lakini awe equipped.
Mm.
Alafu pia anatakiwa bado apate monitoring ya wazazi, apate msaada, sio umeelewa?
Mm. Okay. Eh.
Sio upinzani au vita au maugomvi ya wazazi.
Mm.
Sio unanielewa hapo?
Ambayo sasa hii nafikiri ndio ile ilikuwa inafanyika zamani,
Sio umeelewa? Ambayo ndo ile ya zamani. So, mama alikuwepo, ana monitor, yeye ndo anaisimamia kila kitu.
kwamba mama alikuwepo angalau anaweza ana monitor.
Ila kwa sasa unaweza pia ukafanya hivyo.
Mm. Unafanyaje?
Okay, of course tuna situations siku hizi, nawaambia waajiri wengi sana wekeni kamera nyumbani, mkiweka kamera lakini be involved kwenye kila kitu ambacho kinafanyika nyumbani kwa mtoto wako.
Mm-hmm.
Tengeneza ratiba, lazima kuwe kuna ratiba nyumbani, ratiba ujue na lazima uifuatilie.
Mm.
Sio kama sio wewe na mme wako. Hata kama umesafiri uko away, piga simu nyumbani, piga video call, angalia mtoto kafanya nini leo, amefanywa nini, ongea na mtoto wako. Supervision na kuendelea kufuatilia malezi ya mtoto wako.
Mm.
Sasa hivi tuna technology, sio lazima uwepo nyumbani 100%. Sijui umenielewa hapo eh?
Mm. Mm.
Tuna technology nyingi sana hizo za video. Tuna waajiri wengi ambao wana video ambao anaambia look, anakuja hapa ananionyesha, angalia dada anachokifanya, look zina rekodi tena siku hizi mpaka wanaongea na wadada kwenye kamera.
Mm. Mm.
Sijui umenielewa hapo.
Mm.
Kwa hiyo tuna uwezo wa kufanya hivi vitu, ila
Na hapo umegusia kitu kimoja ndio nilikuwa na kinoti hapa sisahau. Umesema wanapo monitor ukataja na baba mume wake.
yes.
Na nimeona kwenye huu mradi experience inaonyesha wanaokuja sana kwa ajili ya kutaka wadada ni wanawake, na inavyoonekana pia kama tulivyosema hapa kwenye sentensi za nyuma, nyumbani kama hakuna dada, mwanamke automatic yeye ndio shughuli zake zinasimama. Kwa hiyo nitaka nijue hivi nafasi ya baba katika malezi kwenye situation kama hii ni ipi? Sababu ni kama baba wetu wa Tanzania ni dunia nzima au labda pia kwa sababu umetembea tembea kidogo unaweza ukatusaidia, na kwa sababu umezungumzia msingi wa kimungu pia tuone nafasi ya baba pale ikoje. Malezi ni mama peke yake au na baba wanahusika?
So siku zote nimekuwa nikiwaambia waajiri wengi wanaokuja hapa ambao wengi wanakuwa ni wanawake, nawaambia niunganishe na mmeo, mkaribishe, mlete, au hata tuongee kwenye simu.
Ndio. Mm-hmm.
Kuna wachache ambao nimekutana nao.
Mm.
Wengi nawaambia kwa nini, wengine wamejitahidi, lakini wengine wanapuuzia.
Mm.
Ukiangalia hata ki statistics, yani nyumba ambazo kuna changamoto zimetokea za wadada au wadada wamefanya matukio fulani, ni nyumba ambazo kulikuwa hakuna engagement ya baba kwenye malezi au kwenye shughuli za yule dada. Sijui umeelewa nasema hivyo.
Sasa hapo inabidi ujue pia wadada wanapokuwa, wababa wakiwa na engagement na wadada au kule nyumbani, Unatengeneza picha nyingine ambayo inaleta ugomvi kati ya baba na mama.
Sasa ndo hivyo, sasa inabidi mchague.
Sasa inabidi
Umuhimu ni hisia zenu binafsi au umuhimu ni malezi bora ya watoto? Sasa nasema hivyo na maana gani? Hauwezi wewe ukawa dada ukaenda kwenye nyumba ukaingia usijue nani umle ndani ni mfalme wa ile nyumba, usijue nani pale ni kiongozi wa ile nyumba. Hicho kitu hakiwezekani. Hauwezi wewe mama ukamchukua dada ukampeleka nyumbani usimtambulishe kwa mume wako kwamba huyu ndo baba wa hii nyumba. Na huyo baba, sikiliza, ngoja, kwenye kumtambulisha manake na baba akawa involved na kumwambia dada, kaa hapo chini, umekuja hapa, mke wangu akuleta, huyu ni mke wangu, hawa ni watoto wetu, utaratibu wetu humu ndani ni huu na huu na huu na huu, huyu ni mke wangu na watoto wangu, huduma zako hivi, utaratibu wetu ndo huu. Una changamoto yoyote utaongea na nani? Na mama. Directions zote atakupa nani? Mama. Humu ndani tunataka usalama na ulinzi wa watoto wetu, la sivyo tutagombana humu ndani. Hiyo ni sauti ya baba, hiyo ni sauti ya mwanaume, huyo ndo mlinzi wa kwanza wa nyumba, of course baada ya Mungu. Sio, umeelewa? Hakuna tatizo litakalotokea kwenye hiyo nyumba, kwa sababu dada anajua kabisa humu ndani kuna mwanaume ambaye yuko involved kwenye shughuli za humu ndani. Sasa tatizo linatokeaga, wanawake wengi wana isolate, wanawaondoa wanaume kwenye introduction za wadada, wakiogopa sijui hizo hisia zao. Sio, umeelewa?
Sio hisia zetu.
Sikiliza, ngoja nimalize. So hiyo inachofanya inamfanya huyu dada, inamfanya huyu baba ambaye yeye ndo mwenye himaya yake, ndio kwake, anakuwa haongei. Asipoongea huyu dada anapata nguvu kugombana na wewe, anapata nguvu kukimbizana na wewe, anapata nguvu kukimbizana na watoto. Lakini angekuja kwenye ile nyumba akakutana na sauti ya mwanaume, akakutana na mwanaume akamwambia, wewe karibu humu ndani, dada fulani, huyu mke wangu, hawa watoto umeletwa na mke wangu, sasa hii ni nyumba yangu yetu.
Kwanza kwa nini aletwe na mke wako?
Sikiliza. Tunakuja hapo. Si watu wako kazini.
Kwa nini hawaji kuchukua wote?
Sikiliza, si wanaweza na watu kazini. Sio lazima wote waje hapa. Wanaweza wakaja, of course, wakawa involved. Kuna okay, tunao mabosi ambao kikweli ni role model wazuri. Kwa mfano tunao ambao baadhi kuanzia uchaguzi wa dada mpaka kuoda wako pamoja.
Wanachagua wote. Yeah.
Yani hiyo 100%. Yani hiyo ndo perfect, si ndio? Lakini kuna waajiri ambao, sorry, kuna wababa ambao wako kazini, wako busy, I understand that. Sijui umenielewa? Kwa hiyo mama ndo anakuja na fanya hiyo process. Hiyo pia sio mbaya. Ila dada anapofika nyumbani, sijui umeelewa? Au kama baba amesafiri, anaporudi tu nyumbani, kunatakiwa kuwa kuna kikao. Sijui umeelewa? Kuwe na kikao. Dada yeye, umeona huyu? Huyu ndo mume wangu, ndo baba mwenye nyumba. Na baba kuchukua sehemu kwambia dada kaa hapo chini. Mimi ndo baba humu ndani. Hawa unaona watoto wangu. Chochote kisitokee kwa watoto wangu. Wewe ndo mlinzi wa kwanza, sisi tukiwa hatupo. Sijui umeelewa? Huyu ni mke wangu, sitaki kusikia chokochoko zozote humu ndani. Sijui umenisikia hicho kitu? Then from there huyo dada ataamua akaya, wataondoka. Sijui umeelewa? Sasa shida inatokea wanaume wanaondolewa kwenye huu msingi wa ulinzi nyumbani. Kwa hiyo anabaki mama na dada na watoto. Hapo ndo watoto wanakuwa abused, mama naye anaanza kugombana na dada. Lakini kungekuwa kuna mwanaume katikati ambaye anajitambua kama baba, anajitambua kama mfalme wa ile nyumba, hizi chokochoko zote zisingekuwepo. Hakuna dada wa kazi anaingia kwenye nyumba ambayo ina mwanaume ambaye amesimama na ulinzi kwa mke wake na watoto akafanya ujinga wake. Hicho kitu hakipo. Lakini sisi wanaume tunaogopa kwa sababu tunaogopa eti mwanamke mke wangu atahisi nataka kutembea naye. Hamna upumbavu huo. Mimi nina watoto humu ndani.
Wengine wanatembea nao, ndio hicho nataka niseme.
Sasa ndo nasema wewe ambaye tayari una hivyo vitu sawa, utakutaogopa kwa sababu automatically utakuwa sasa ndo nasema
Wengine wanajua waume zao. Anajua kabisa mume wangu ana nini? Ana uraibu na wadada wa kazi. Kila anaingia lazima ampitie.
Sasa kama ndio basi hataki kuwa mume wako in the first place, kwa sababu kuna ulinzi, utaamua ulinde watoto wako, ulinde ndoa yako.
Hapo sasa.
Si umeelewa? Chagua kimoja. Ulinde watoto wako, ulinde ndoa yako.
Kuna mwingine
Kwa sababu hawa watoto, dada ambaye nyumba ambayo haina mwanaume, watu wa nje kuingia au kuiattack ni rahisi sana. Tunasikia hivi vitu, tunavijua kabisa kisaikolojia, biologically. Nyumba ambayo haina mwanaume, hata watu barabarani wanajua, wanajua tu anakaa yule mama single mother pale, au sijui hamna mwanaume mle. Watakutest test, wataanza kuchokonoa kitoto. Yani wanaiattack kwa sababu hakuna mwanaume ndani ya nyumba. Sasa kuwa na mwanaume haimaanishi kuwepo tu physically, lakini lazima active wana engage kwenye malezi na routine na activities za mle ndani. Watu wanaoingia na kutoka. Leo kaingia nani humu ndani? Huyu ni nani? We dada leo umefanya nini? Watoto wamefanya ratiba gani? Sijui umenielewa? Watoto, baba kuongea na watoto, dada anaendeleaje? Unaonaje? Lazima kuwe kuna feedback.
Lakini sisi tunachokifanya, tunatengeneza mazingira ambayo baba anakuwa kama hayupo, mama ndo anahangaika nani na dada.
Mm. Mm. Na dada.
Matokeo yake huyu dada hawezi kuogopa wale watoto kuwafanyia kitu chochote.
Mm.
Hawezi kuogopa, atagombana na wewe kwa sababu mume wako kakaa kimya.
Mm.
Hata akisikia mnagombana huko kimya, anasikilizia tu hivi.
Mm. Mm.
Anasema nikiinua tu mdomo hapa nitaonekana natembea yeye.
Namtaka dada, namtetea dada, naonekana namtetea dada.
Si unaelewa? Sasa hiyo sio sawa. Issue sio kumtetea dada.
Eh.
Hautaki kumtetea dada.
Eh.
Dada ni mfanyakazi, tunatoa unaita mwingine.
Eh.
Si umeelewa? Issue sio kumtetea dada, wala huhitaji kumtetea dada.
Mhm.
Si umeelewa point yangu?
Mm.
Huhitaji kumtetea dada.
Kwa hiyo umesema kwa wanawake, maana ndio wanapata hiyo changamoto ya kuwalinda waume zao.
Huwezi kumlinda mwanaume kwanza. Nyinyi mpoteza muda wenu bwana. Hivi.
Sasa ndio nataka ukazie point yako uliosema.
Nachosema chagueni kimoja. Mnalinda ndoa, unalinda watoto.
Ndio nataka hiyo urudie vizuri.
Chagueni.
Kwa hiyo maana yake nini?
Maana yake lazima mme wako awe involved kwenye routine, kwenye activities za dada nyumbani.
Akiwa anapita naye moja kwa moja, kwa hiyo
Sasa wewe utajuaje?
si ndio nishajua, ndio maana simweki karibu.
Sasa basi hataki kuwa mme wako basi.
Ndio hiyo nitaka useme vizuri.
Sasa ndio hicho nachosema, ndio nimesema hivyo.
Umesemaje?
Kama mume wako
Akiwa karibu na dada.
yuko karibu na dada kimahusiano, si ndio? Sasa anafanya nini kwenye nyumba huyo mume wako?
Nani sasa? Si yupo ndo mume wangu.
Kwanza kwa sisi wa Kristo, ukishaanza mahusiano na mtu mwingine ndoa imekufa hiyo tayari. Sasa sijui ni mume wako kivipi?
Sasa ndio hivyo, mwanaume anaweza akawa na nani, na wengine wanaambiwa mpaka Abrahamu alitoka na mjakazi, kwa hiyo wanajishika kwenye maneno wanayofundishwa na wachungaji wao.
Ndio hivi ni?
Kwa hiyo inabidi tu nikae hapo.
Kwa kwamba alitoka na mjakazi, kwani yale ndio ilikuwa ni mipango ya Mungu? Kwani Mungu ndio alimwambia atoke na kijakazi au?
Kwa hiyo sasa kwa kuwa na huyu ni binadamu kama Abrahamu, basi inabidi
Basi na Daudi pia aliua mke wa nani? Alimuua mume wa yule nani wake, akamliza. Basi na wanaume wachukue wake zao, waume waume zao basi waue.
Kwa hiyo serious, wewe unachosema ni nini kwa wanawake ambao wana shida hiyo kwamba anajua mume wangu atapita na dada, kwa hiyo ndio maana anamu-isolate hiyo, wewe unasemaje?
Ndio maana mimi nauliza, unataka kulinda ndoa yako au watoto wako? Choose.
Haya.
Sijui umeelewa point yangu.
Yeah, lakini tukirudi kwenye foundation.
Nafikiri kwa mwanamke mwenye akili atanielewa nikisema hivyo na maana gani.
Mm.
Huwezi kumlinda mwanaume, lakini unaweza kulinda watoto wako.
Mm.
Sasa kwenye kulinda watoto wako unahitaji mwanaume wako awe active.
Mm.
Sijui umeelewa? Kuwa active lazima yeye awe na sauti nyumbani ya kuhakikisha dada anajua hapa nyumbani kuna mlinzi.
Mm. Mm.
Umeelewa? Kuna mtu ambaye yuko involved. Dada atakapojua kuna baba ambaye anafuatilia purukushani za watoto, anafuatilia ratiba ya watoto, hawezi hata siku moja akajaribu hata kuinua kidole kimoja kwa yule mtoto.
Mm. Mm.
Sisi unanielewa ninachokisema?
Mm. Au hata kumdharau mke wake.
Hawezi hata kumdharau, kugombana na mke wake.
Mm.
Kwa sababu anajua kwamba wewe umekuja kufanya kazi, utafanya kazi, ratiba ni hizi, nisisikie choko choko zote kwa mke wangu au kwa nani?
Mm.
Kwa watoto.
Kwa watoto.
Utaki kufanya kazi, mlango ule pale.
Mm.
Lakini hiyo sasa ndo nafasi ya baba kama mlinzi, kama mtumishi mkuu wa nyumba. Na hiyo ni kazi yetu sisi wanaume. Sasa baba ambaye anashindwa kuplay that role kwa kuogopa eti nitaondoka, nitatembea na dada, basi wewe maana yake unatembea nao kwa sababu hiyo role ni ya kwako.
Mtambi.
Yaani hiyo role ni ya kwako wewe mwanaume, wewe ndo mlinzi.
Mm.
Sijui umeelewa? Yaani wewe ndo mlinzi. Wewe ndo king pale.
Okay.
Kwa lazima mtu yoyote anayeingia na kutoka nyumbani kwako lazima apite kwako.
Okay.
Sasa haiwezekani eti kuna dada watatu wanne wewe hujui. Wewe mwanaume gani sasa?
Okay.
Mwanaume gani?
So kwa mteja ambaye sasa sisi tunafanya hiyo consultation, nafikiri vitu vingi hapa umeongea kwa kuongeza uelewa na ushauri kwa watu ambao wanaelewa. Wale kuna wateja ambao sasa unakuta unamshauri wewe una mtoto ambaye ana mahitaji maalum, inabidi uwe na dada wa hivi, hataki, anang'ang'ania ule utamaduni aliozoea wa dada wa kazi wa kawaida. Hii unaiangaliaje?
I think katika kitu ambacho nimesema cha hatari, moja cha hatari tunachokifanya ni sisi Tanzania tunapenda, yani thamani ya maisha Tanzania ni ndogo sana. Na katika kitu ambacho kinanisikitisha ndio hicho. Thamani ya maisha Tanzania ni ndogo sana. Yani watu kufa, kuumwa, it's like that.